Na wasii na washauri vijana na wasichana ambao wako hapa, ile kidogo unayopata peana babako na mamako wakule, utabarikiwa zaidi.
Amen. Amen.
Kile kidogo ambacho uko nacho peana mamako na babako wakule washibe. Kazi yao ni kusema asante mwanangu, hiyo tu imekutosha.
Amen. Asante.
Usi expect shamba kwa babako ama pesa kwa babako. Babako akwambie tu asante mwanangu, ubarikiwe.
Asante.
That is all. Nikipeana Pastor Ezekiel kitu kutoka hapa na amekula, yeye hawezi kunipatia pesa, yeye kinywa chake kimebarikiwa, anasema asante, enough.
Amen.
I don't expect money from him or land, piece of land or what, no.
Amen.
I only expect kinywa chake kinene, asante.
Ya baraka, ya baraka.
That is why aliponiitisha hizi speaker nilipeleka mbio.
Amen.
Akasema cameraman pia nikateremsha huko mbio Kitale.
Amen.
Akasema nataka screens, nikateremsha mbio.
Amen.
Hata watendakazi nilienda nao.
Amen.
Meza ya Bwana ya Kitale, Pastor Jacqueline alikuwa anaongoza anaitengeneza kwa hema.
Amen.
Nikamwambia mama, tuache kwetu tuishi huko.
Amen.
Matope mpaka naona watu wanalala kwa matope. Sema amen.
Amen.
Lakini si walipona? Utapona hapa tena.
Amen. Amen.
Nikamwambia sahau ya nyumbani, tusahau Kisii. Chukua gari twende. Tunalala saa 8. Hatulali kwa nyumba, manake zile hema zote zilikuwa ni matope. Unalala wapi? Tunajiingiza kwa gari na hizo matope na baridi yote, na dera ni baridi. 1 hour shaamuka, ibada imeanza.
Amen.
Akawa amechoka, nikamwambia relax, itaisha, tusaidie baba. Amen.
Amen.
Alipoongea kwa microphone Sunday akasema, Pastor Gillack, thank you for the screens and instrument. Nikashika kifua changu asante.
Asante. Asante.
Nilipotoka huko, si kanisa imejengwa? Furahia babako akishiba kwako, kazi yako kama mwana, lisha baba na
Amen. Amen.